Kama tai. Olololo.
Naruka kama tai.
Naruka kama tai. Olololo. Ruka kama tai. Naruka kama tai. Yelelelele. Ololololo.
Naruka kama tai. Piga kelele kwa Yesu. Hongera rafiki yangu. Piga Yesu makofi. Mlete Israel. Bado nguvu za Mungu ni kubwa sana. Mlete kaka, jikaze, jikaze. Jikaze tupige mapicha, tupige picha. Nguvu za Mungu ni kubwa sana. Mlete kaka. Haya, njoo. Huyo hapo ni mtoto wetu wa 4. Huyo hapa wa 7. Pigia Yesu makofi. Tuna watoto 7. Usilie. Piga Yesu makofi mazuri. Piga kwa Yesu makofi mazuri. Sasa Mungu ametubariki wa kuzaa 7, lakini pia ametubariki maelfu ya watoto na wengine ndio kama wewe. Hebu jipigie na wewe makofi. Wewe ni moja ya familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni moja wa familia hii iliyobarikiwa sana na Mungu. Ndio maana ukikaa na amefundisha baba yangu pale kwamba hakikisha ujue unatembea na nani. Ukitembea na sisi unatembea na watu sahihi kabisa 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 kabisa. Sijisifu kwa sababu ni mimi, lakini ni familia sahihi, familia tajiri. Piga makofi kwa familia tajiri, familia yenye upendo wa Mungu. Sasa mimi Mungu leo amenisurprise na hiki ndio nilichokuwa nakisubiri. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona nimefurahi sana. Nilikuwa namsubiri rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa. Ni mume, lakini ni zaidi ya mume. Si tumeshapita kwenye uume, ni marafiki sasa. Sasa nilikwambia pale nitakwambia kwa ajili ya nini. Wakati Mungu ameniita alikuwa mkali. Haiwezekani. Haiwezekani. Prof, maana kumbuka baba pale naenda kumwambia mume wangu jamani, anasema wewe tuende tu atakubali mbele. Mungu akubariki baba. Nilitumia maamuzi magumu sana sana tu. Nilikuwa ni mwanamke mwenye maamuzi magumu, lakini ni kwa sababu ya neema na mafuta na lazima muhudumiwe. Kwa hiyo nilisimama, lakini nilisimama kwa upendo sana, kumuelewesha, kumwambia Mungu anatubadilishia sasa kazi, tuache biashara, tutazifunga, lakini kuna watoto tunatakiwa tuwahudumie huko nje. Kwa hiyo nilisimama, lakini kwa upendo, ili nisimuache nyuma. Lakini kilichomsaidia au kilichotusaidia hapo katikati, kilichotusaidia ambacho na hichi nataka ukichukue na wewe, ni mahusiano yake binafsi na Mungu aliye juu. Hicho nilimkuta anafunga, mimi sijui kufunga, anaomba, sijui mimi hata kuomba, anasoma Biblia, mimi nashangaa shangaa. Maana nilikuwa nimetoka kwenye dini huko, kuna wao wengine wenye misalaba mikubwa hao, ila yeye katoka kwenye dini fulani, lakini hiyo dini at least na kauokovu kidogo. Kwa hiyo akawa anaomba, ana nini, ana nini. Sasa kwa hiyo akawa na mahusiano yake binafsi na Mungu, yale yakamsaidia kurudi nyuma na kuanza kuangalia huku na huku na kujua kabisa kwamba hiki kitu nikija kukikataa, either mimi nife. Mimi nifanyaje? Mimi nifanyaje?
Kwa hiyo akaniambia hivi, sawa, nenda mama, nimekusapoti. Akatoa na fedha, akaniambia pangisha eneo. Piga makofi. Mungu asije akaniua. Hebu sema Mungu asije akafanyaje? Sasa hii wape changamoto hata wanaume ambao mke wako ana kitu. Mwanaume ambaye mke wako ni mume wako ni mtumishi wa Mungu, usimchukulie hivi poa. Akikwambia inaweza, Mungu atamuua, alafu kazi yake itasonga mbele. Maana kusudi lake. Naye akaniambia hivyo, nitakuja kufa hapa. Mama, nenda, mimi niko nyuma yako. Akaanza kunisapoti. Akanisapoti. Mara ya kwanza alikuwa akija anakaa kule nyuma namna hii ananiangalia. Anasema, hivi ni kweli? Baadaye sasa ndo akaja akawa partner. Baadaye ndo amekuja anawafundisha, anawalisha kiroho, anafanya wonders mpaka mnashangaa. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa leo inaenda tena kuwa fire zaidi. Bwana ameniinua,
naruka kama tai. Oh, oh, oh.
Yeah, naruka kama tai.
Ah, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Oh.
Naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yeah.
Ah.
Yeah. Yeah. Naruka kama tai.
Oh, naruka kama tai.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Naruka kama tai.
Piga kelele kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Hebu sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sasa na leo tena hebu sema ehe. Sema ehe. Unaona picha hapo? Picha zinaanza kupita eh? Hebu rudisha zile picha za nyuma tulipotoka. Yaani siku kama ya leo ndoa yetu imefikisha miaka 23. Piga kelele kwa bibi harusi na bwana harusi waliopita. Anasema midogo. Nani anasema miaka midogo? Nani anasema midogo mingi? Midogo mingi. Haya, piga makofi basi kwa ajili yetu. Pokea impartation na wewe. Leo, hebu sema leo. Unaona picha hizo? Unaona tulivyoona tukiwa watoto? Unaniona nilivyokuwa mtoto? Hebu piga makofi kwa ajili yako. Utaniamini ni mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumefika tukafika mpaka hapa. Kwa hiyo leo pia tuna celebration ya anniversary ya kwetu, na tutakuwa tuna kitu, tuna keki, tuna vitu vitu kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo ujiandae kula, ujiandae kunywa, piga makofi kwa ajili yetu. Nyoosha mikono juu, sema ndoa ya wazazi wetu idumu Bwana. Aya, ombea, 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 sema hii ndoa izidi kudumu. Hata ukitamka mabaya yani hayawi. Yani sisi mpaka tufikie miaka 100. Wewe jitamkie tu mema na wewe uconnect. Yes. Sema waishi, waishi sana. Waishi muda mrefu. Waishi muda mrefu wamtumikie Mungu ili wazidi kututumikia.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, Usinyamaze kimya, endelea kutabiri vile ambavyo unatabiri juu ya kuishi kwao, ndoa kwao, ndoa yao inapozidi kudumu na ya kwako inadumu.
Yes.
Endelea kutamka maneno, hata kama hujaolewa, mwambie Bwana, na mimi nipe miaka mingi kwenye ndoa yangu nitakapoolewa. Mwambie Bwana, na mimi ambaye umeolewa na wewe ambaye umeolewa na wewe ambaye umeoa, mwambie Mungu niongeze miaka, nipe rafiki. Mwambie Jehova, mbadilishe mume wangu, ugeuze awe rafiki, mume rafiki, tuishi miaka mingi yenye amani. Jehova, hepo Bwana Mungu tusaidie. Inua kinywa chako usinyamaze. Kuna watu wamekaa mwaka mmoja wakaachwa, kuna wengine wamekaa miezi 6 wakaachwa, kuna wengine wamekaa miaka 2 wakaachana, wengine wamekaa miaka 3 5 wameachana, lakini ni umri wa watu wamekaa kwenye ndoa hawa. Ye Jehova Mungu mtakatifu, kama ulivyomsaidia Jehova Kevin Mrema na pamoja na John Kevin, Mungu mtakatifu ukawasaidia na watoto wako waliopo mahali hapa, nasi tunaweka katika mikono yako, tunawaweka katika uweza na mamlaka yako. Usiwaache wala usiwapungukie, bali uweza wako Mungu ukawajaze, ukawape roho ya kunyenyekea Mungu, wakazidi kupendana, Wakajaliane Jehova la kwao la kwao. E Jehova Mungu mfalme, malaika wako wawe pamoja nao na watoto wao. Jehova Mungu utembe nao, neema yako Mungu ikawe kubwa kwao katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Kama vile walivyoshikamana juu ya huduma hii, ndivyo ambavyo Mungu wataondoka, wala watasambaratika, wala watatengana, hata kama chochote kitakachoingia, iwe ni dharuba yeyote itakayoingia, lakini Mungu hakuna dharuba itakayowatenganisha. Hata wewe hapo uko mahali hapa utatenganishwa na dharuba. Inaachilia uwezo na nguvu ya Bwana ikatende kazi kwao, ikatende kazi na kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Maroho yote ya giza na kusambaratisha, roho zote za uharibifu wa ndoa zisitokee kwako katika jina la Yesu. Mume wako akakupende kama nini, mke wako akakupende kama nini, oh, ukawe shuhuda katikati ya watu in Jesus mighty name, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova uliye hai, tematobo mewe Jehova ikawe juu ya watoto wako Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, nenda ukawavusha na kuwavusha na kuwavusha na kuwavusha in Jesus name. Say amen.
Usiku tena usiniache gizani Bwana, wako.
Msaada wa Mungu haukomi.
Usiku usiniache gizani Bwana.
Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa ni muda mzuri wa pasta kutunikiwa cheti chake. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri, piga makofi mazuri kwa ajili ya kuendea utumishi uliotukuka, utumishi mkuu. Sio mrahisi, lakini yuko ambaye anatuwezesha na hata yeye atamwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda mzuri Kwa kumtunikia cheti, na wale walioandaa gift kwa ajili yake iweke karibu, walioandaa salamu ya pongezi jiandae kwa ajili ya kumpongeza baba yetu kwa ajili ya hatua kubwa hii ambayo ameivusha. Amen.
Asante. Naam, tukio linalofuata sasa hivi ni kwenda kutunukiwa cheti cha baba yetu mpendwa Pastor Kelvin. Kuanzia leo sasa ni pastor. Zoezi hilo litakuendesha na prophetess pamoja na prophet. Baba yetu mpendwa, karibu sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rasmi, kila kitu kinakuwa kiko rasmi hapa. Amen. Kwa hiyo anapokuwa hapa na mahali popote utakapoenda, lakini najua uko hapa na ni kwako na madhabahu pia ni ya kwako. Haleluya. Hichi cheti kitakusaidia utaenda popote, nchi yoyote ile, utakuwa na hii. Kama unaona ni kubwa unaweza zoom, lakini hii unakuwa nayo, fanya lamination. Ukiuliza wewe ni mchungaji, naomba certificate yako, unaonyesha hii. Haleluya. Unaonyesha ni hii. Ukiona hii basi na ina sign na kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo wewe ni rasmi. Na huu ni mwanzo mzuri tu. Huu ni mwanzo mzuri ambao jambo hili limekuwa ni la mwanzo, na kama ni la mwanzo na limefanyika hapa hapa Jerusalem. Haleluya.
Amen.
Unajua maana ya Jerusalem, maana yake nyumbani. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye atakwenda kufanya kazi ya Mungu, atakapowekwa mafuta atapata hiki cheti. Haleluya. Kwa hiyo ukimuona mtoto wa hema hili la makimbilio ni mchungaji, maana yake huyu mtu ni rasmi. Ukiona hana hiki kitu hapa, huyo sio wa hapa. Haleluya.
Amen.
Asije akafanya vitu vya kufanya huko mtaani vya ovyo ovyo huko akachafua huduma, lakini akipewa hiki maana yake ameaminiwa. Amen.
Amen.
Basi mimi ningependa kumkabidhi cheti hiki.
Naam. Tukio ndo kama hilo mnaliona, kwenda kukabidhiana cheti. Hicho ni cheti. Wapi makofi jamani? Ongezeni makofi. Oh yes. Wale wapiga picha naomba tupate picha kwa ajili ya kumbukumbu. Asante sana, wanapenda kupeana mikono pale. Yes, asante sana, hongera baba yetu Wiseman Pastor Kelvin. Sasa ni rasmi, ni Pastor Kelvin. Wapi makofi kwake? Pigia makofi kwa, ongeza ongeza na makofi jamani. Oh yes. We. Asante. Asante. Asante sana kwa tukio hili la kumsimika rasmi baba yetu Kelvin kuwa pastor. Baba, naomba usiondoke. Pastor Kelvin, usiondoke. Haya, zoezi limekamilika la kumtunuku cheti chake cha upasta. Sasa tunaanza na zawadi kutoka kanisa kwa ajili ya kumkabidhi pasta wetu. Karibuni. Karibu wale wawakilishi. Zawadi kutoka hema la makimbilio. Tunaomba upokee baba yetu mpendwa.
Asante. Mpate picha ya pamoja kwa ajili ya kumbukumbu. Asante sana. Zawadi nyingine ilikuwa ni anniversary. Leo hii pia ni anniversary ya ndoa ya wazazi wetu hao wa kiroho, Prophetess Joan pamoja na Pastor Kelvin. Hatujui wametimiza miaka mingapi katika ndoa, lakini kwa unyenyekevu kabisa, kwa heshima na taadhima, tuna zawadi kwa ajili yenu. Tunaomba msimame, naomba niwainue mje hapa mbele mpokee zawadi yenu ya anniversary. Tunaomba viti viwili. Studio kamziki kidogo, kasebene la Yesu, sebene la Yesu kidogo. Subiri, subiri kwanza. Bado walengwa hawajafika hapa mbele. Studio naomba walete. Oh yes. Karibuni kwa heshima na taazima, naomba msimame. Twende.
Leo ndiyo siku Bwana amefanya.
Hey.
Tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie.
Asante. Asante jamani, si mmewaona? Si wamependeza? Baba amewaka sana leo. Sijajua designer ni nani, nitakuuliza baadaye. Pamoja na mama pia amewaka sana, hatujamzoea kwa vazi hili. Mmekuwa surprised eh? Mzoee mazingira kidogo kidogo. Haya, tunaomba zawadi yake iweze kuja mahali hapa. Karibu wale waliojiandaa kwa ajili ya zawadi. Studio naomba walete.
Leo ndiyo siku, leo ndiyo siku Bwana amefanya, Bwana amefanya.
Wey.
Tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie, tufurahie, tufurahie, tushangilie, tushangilie. Leo ndiyo siku, leo ndiyo siku Bwana amefanya, tushangilie.
Asante. Asante. Basi naona napeana mikono ya pongezi. Naomba nimbakishe Pastor Kelvin, nimuinue mama yetu mpendwa Prophetess Joan, urudi sehemu yako. Studio mrudishe. Asante, asante, asante. Baba, wengi wanatamani kama mimi wajue hii anniversary ya ndoa ya kwako wewe pamoja na mama imetimiza miaka mingapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu tunashukuru, sasa ni miaka 23.
Wapi makofi wewe? Miaka 23 sio padogo hapo. Yani sio padogo, sitaki kuelezea sana. Wengi ambao walikuwa kwenye ndoa mnajua si padogo. Sasa nisingependa nimuinue baba hivi hivi. Kama mnavyotambua leo ni siku yake kubwa, amepata cheti, ametunukiwa cheti. Sasa kwa yeyote ambaye anawiwa kumshika mkono na kusindikiza tukio lake hili, karibu kwa ajili ya kumshika mkono. Yeyote, sitaki kumtaja mtu yeyote. Studio, muinue yeyote. Yeyote unaruhusiwa. Wewe.
Wapi Steve?
Yesu mupana.
Imba, imba.
Yesu munene.
Imba kwa ajili ya Yesu.
Yesu munene.
Imba wewe.
Yesu munene.
Hey! Yesu munene. Yesu munene. Yesu munene. Yesu mupana. Yesu mupana. Yesu mupana. Yesu munene. Yesu munene. Dose, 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 dose. Asante. Ah, kumbe watu wanaendelea. Niendelee kidogo eh? Niendelee, twende studio. Hey! Yesu munene. Yesu munene. Hey! Yesu munene. Yesu munene. Yesu munene. Yesu munene. Yesu munene. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Yesu wa nabii. Yesu wa nabii. Yesu wa nabii. Yesu wa nabii. Haya, asante. Dose, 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 dose. Asante. Wakati keki inaandaliwa pamoja na champagne, baba pasta wetu Kelvin leo ana neno, dakika chache anataka kuongea na sisi. Tunaomba tumsikilize. Karibu pasta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni nafasi tena, ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Nashukuru kwa hatua hii aliyofika. Siongei mengi sana kwa sababu leo sio siku yangu ya kuongea, lakini labda nitaongea Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee kabisa nina mshukuru. Halo, halo, halo. Naomba hizo bahasha mbili hapo. Kipekee kabisa ninashukuru. Wanasema juzi tulifundisha hapa kuhusu upendo ni nini?
Kitendo.
Upendo ni vitendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo huu alionionyesha Mungu leo kupitia watumishi wake. Najua Mungu tumempa sadaka, lakini pia ninaonyesha kitendo kwa Mungu na watumishi wake, upendo waliofanya na jinsi Mungu alivyowatumia. Basi na mimi pia nina cheti hapa cha kila mmoja kwa kadiri Mungu alivyowatumia cha kukubaliana na hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Naomba mtu akunisaidia kidogo. Naomba mtu akunisaidia. Mike nini?
Asante baba. Naam, baba pia ana tukio lake hapa anataka kulifanya. Sio yeye kutunukiwa tu, hata yeye pia anatunukiwa.
Basi hii ni awali ambayo nashukuru sana Prophet kwa kitendo ulichokifanya. Mungu amekutumia hata siku moja ukiwa ofisini kwako, hiki utakiweka pale ofisini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yesu munene, Yesu munene, ay, Yesu munene, wewe, Yesu munene, ay, Yesu munene, wewe, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, munene.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia naendelea kumshukuru Mungu kwa tendo hili kutumia manabii wengi. Amen, kama jinsi prophet alivyofundisha. Basi pia namshukuru Prophetess Joan Kelvin ambaye ni mke wangu, kwa sababu aliweza kuniona na pia mimi nimemlea kama mke, lakini naye amenilea kiroho kama nabii wangu. Nashukuru sana kwa tendo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu